Usiku wakati nimepumzika, sio usiku, of course ilikuwa saa 11 ndio nimejiegesha.
It was around 5.
Nikapata ndoto huyu baba huyo. Nikaona kwenye ndoto huyu kaka ananijia, analia sana. Njoo.
Came to the dream crying.
Alafu ananionyesha kwenye kona ya nyumba.
Then he showed a house corner.
Hiyo nyumba mabati yake yalikuwa meupe lakini yamechakaa sana.
But resembled this red. They are so torn.
Alafu akawa ananionyesha kwenye kona ya nyumba moja, kwenye kona ya hiyo nyumba kulikuwa kuna kama mti mkavu kama nguzo ya mti kwenye kona.
The corner of the house was like a pillar tree.
Ananiambia, "Prophet, please, naomba utusaidie kututoa humu kwenye shimo."
I Nabii, help us come out of this pit.
Lakini mimi nikiangalia silioni shimo.
When I look, I can't see the pit.
Lakini ananiambia na wenzangu wako huko, naomba unisaidie kuwatoa.
Then my brothers and sisters are there. Help to deliver them.
Tuko huku miaka mingi sana.
I've been here for many years.
Nilipochungulia nikakuta wengine wanafanana yeye lakini wamezeeka, alafu wameoza, wamekuwa mifupa, na wengine wanawake wanahangaika.
When I looked, I saw the same people, but they are old. They are rotten. They are bones. Women are suffering.
Roho Mtakatifu akaniambia kwenye hii familia namba moja, hakuna mtu yeyote anayefanikiwa akawa salama.
Has told me, in this family, number one, no one will succeed and be safe.
Kila anayefanikiwa kwenye hii familia anakufa.
If you succeed in the family, you die.
Akikoswa kufa anaingia kwenye uovu, ulevi na kadhalika.
You don't die. You go to wickedness, alcohol.
Lakini wanawake wa mle ile familia hawakai kwenye ndoa.
But women in the family, they are never in the marriage for a long time.
Wakiolewa wanapata matatizo, ndoa wanaachika au mume anakufa.
They get married, the problems, they get divorced or their husband dies.
Na nikaona watoto wengi ambao wanakuwa kwenye malezi ya upande mmoja.
There's so many children. They are raised on one side.
Alafu nikamuita, nilipomuita akatoka yeye, lakini baadaye ikatokea kama mtu mkubwa hivi, kama hivi vyuma unganishe hiki.
I called him. He came in, but later, a giant person
Sura inataka kufanana na yeye.
the face onto something.
Tukaanza kupigana, mbabu ana nguvu.
We were fighting. He's strong.
Baadaye
Later,
sielewi nilifanya nini, lakini nachokumbuka tu nikajikuta nimeshika mic, alafu nikagonga hivi ile mic kwenye kichwa,
what I remember was hiding microphone. I hit the microphone on the head, and the person fell down.
akadondoka, akasambaratika, akawa kama vumbi hivi, alafu nikashtuka.
And it was turned to pieces and into dust.
Sasa nashangaa, nikawa naangalia kwenye ibada mwanzoni watu wa shuhuda, nikamwona Roho Mtakatifu akanikumbusha immediate.
Me.
Wakati naongelea mambo ya kiroho nikakumbuka tena.
Not a spiritual condition, I remembered.
Nikasema sasa huyu natakiwa nimfungue total deliverance kwa niaba ya wengine wote kutolewa kwenye hilo shimo la nyumba.
This one. He needs total deliverance. On behalf of others to come out of that pit in the house.
Kwa nini? Kwa sababu unaona nasema umeiacha nyumba ya baba yako na mama yako na nchi yako.
Why? Because you have left your father's house and your mother's house and your land.
Kuna watu wengi wamefungwa kwenye nyumba. Kuna nyumba ambayo inafunga maisha yako, ndio inashikilia, hamtoki.
Most people are bound. The house that bound your life is holding. You cannot come out.
Kwa sababu hapa huyo niliyemuona huyo mbabu, hakuna namna yoyote mngemshinda isipokuwa kwa nguvu ya damu ya Yesu.
The giant I saw, I wouldn't overcome the power of the blood of Jesus.
Kwa wewe hapa ulipo sio wewe,
So you here, it's not you.
sio wewe.
It's not you.
Sababu kulikuwaga kuna kama kuamini miungu ya nyoka na kama kuagua.
You believe in gods or snake.
Kuna mambo ya kuagua. Kulikuwaga upande wa mashariki ya jua linapotokea, zamani kulikuwa kuna miti fulani ya asili.
You do rituals. There are trees.
Miti ya asili wanaita, sisi kwetu Kirugu wanaita bigabiro. Ipo.
Alafu kulikuwaga kuna kijumba cha msonge.
Vipo sana, walifanya sana pale nyumbani.
Yes.
There are hut houses.
Sasa kuna bibi ambaye alikuwa akisimamisha mkuki,
The grandmother who
Sawa sawa.
mvua inanyesha.
let arrow and there will be
Ndio.
Na kulikuwa kukiwa na harusi, babu yako alikuwa
rain. Is waiting.
Ndio.
anamuoa huyo mama, alikuwa anafuatwa kuambiwa kwamba mvua isinyeshe, na
Ndio. Ndio,
I told there's
hainyeshe mpaka harusi.
hainyeshi mpaka leo.
no rain and there won't be rain.
Mpaka yani akisema mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Pale ukisema mtu akifa lazima mvua inyeshe.
Until now. Somebody dies, there must be rain.
Akizaliwa lazima mvua inyeshe.
Nyeshe
The born, there must be rain.
Mpaka leo yani.
mpaka leo.
Until today.
Sasa ashukuriwe Mungu aliyesema nami katika njozi.
Thanks be to God. He spoke to me in dream.
Wakati huyu anafunguliwa,
This is getting delivered.
na nyumba yoyote inayoshikilia maisha yako, nyumba yoyote popote ambako inahusisha maisha yako, ugumu wa maisha yako na wewe mwenyewe, uko kwenye hiyo nyumba lazima patokee shida.
A house that is holding your destiny. Any house, anywhere. That is bounding your life. In that house, there must be a problem.
Narudia tena, wakati huyu baba anafunguliwa, na mimi nataka nikufungue kwenye kifungo chochote cha nyumbani kwa baba yako, nyumbani kwa mama yako, au kwenye ardhi yoyote uliyotokea.
This man is getting delivered. I want to deliver you from any bondage from your father's house, your mother's house, on any land that you come from.
Wakati huyu anafunguliwa, na wewe kwenu,
This is get delivered.
You, if there's any problem
Kama kuna shida yoyote ambayo inahusika maisha yako kuteseka, leo ndio itakuwa mwisho leo.
that causes your life to suffer, today will be the end.
Acha aende. Leo ndio itakuwa mwisho.
It will be the end.
Kama kuna shida yoyote inayohusisha ardhi ya nyumbani kwa baba yako au nyumbani kwa mama yako,
If there's any problem that concerns your land from your father or mother,
leo ndio itakuwa mwisho leo.
today will be the end.
Amen. Iwe unajua ama hujui. Hatuhitaji kujua unafahamu au ufahamu.
You do not know that you know or not.
Tunachohitaji kujua tu ni wewe kutolewa kwenye ile shida.
It's you to come out of the problem.
Inua mikono yako. You Lord. Shika mkono wangu tu kawaida. Amen. Sasa huu mkono ulioushika huu tumeshapatana kuharibu zile spirits.
You have agreed to destroy those spirits.
Tumeshakubaliana. Maana yake kaniruhusu niingie mpaka kwenye miungu ya kwao na vile vijumba na kila kitu niingie, kanipa ruhusa.
Yes, allowed me to go to their gods, those houses. Yes, allowed me.
Kwa hiyo maana yake mkono wa amani, mkono wa kubaliana.
Is a peaceful hand. A peaceful hand. We agree.
Kwa hiyo sasa nina mamlaka ya kuingia kwenye kona yoyote ya kwenu na kuvuruga kila mtandao wowote unaotesa maisha yenu.
I have authority to go to any corner of the house and destroy the networks that is torment their life.
Inua mikono yako. Father, thank you. Thank you, Lord Jesus, for your mercy and favor, for your mercy, for your grace. The mighty name of Jesus Christ. Ya mizimu, kuanzia leo
Ancestors,
hii familia, naongea na wewe babu,
this family, I speak to you, grandfather.
kwenye kona ya hiyo nyumba, kwenye hiyo miti, hilo shimo mlioliweka, moto, jina la Yesu,
In the corner of that house, those trees, the pit you have kept, fire in Jesus' name.
haraka, kuanzia kwenye utosi wa kichwa chake mpaka mwili wote, ninaita kila kuzimu iliyopatana kwa ajili ya hii familia.
Right now, on the forehead, the whole body, I call every hell that agreed.
Now,
Sasa hivi,
moto, jina la Yesu, haraka, haraka, haraka.
fire in Jesus' name. Right now, right now, right now.
Nyie mnaokaa kwenye hiyo bigabilo, haraka, haraka.
You live in those trees right now, right now.
We babu wa ukoo, babu mwenye jina ulilompa, babu uliyetoa jina la kurithi, moto, una mamlaka.
Your grandfather in the clan, grandfather give the name. You give inheritance name. Fire. Authority.
We
You.
we,
You.
haraka, haraka,
Right now. Right now.
haraka.
Right now.
Wengine kama nimesema familia yako yote, mighty name of Jesus Christ.
Jesus' name.
Who are you? Mwinue. Mighty name of Jesus Christ. We moto, moto.
But
Mlioshikilia wapi? Mlioweka. Haraka, haraka.
right now. Right now.
Weka moto, moto. Fire. Haraka, haraka. Mmeweka nini? Mmeweka nini? Mmeweka nini? Mliweka agano gani?
What covenant?
Mliweka agano gani?
What covenant?
Moto.
Fire.
Mliweka agano gani?
What covenant?
Moto. Mliweka agano gani?
Fire in Jesus' name.
Agano gani mliweka? Eh? Wewe naita huo mzimu wa ukoo uliwafunga watoto wote wa kiume.
God, that ancestor in the clan. You bound my children.
Moto. We nani? Who are you? We nani? We mzimu uliyejenga makao, uliyejenga vijumba, uliyetawala na kutamalaki kwenye hilo eneo.
Ancestor. You have created houses. You are reigning in that area.
Moto! Mmefanyaje? Mmefanyaje? Mmefanyaje?
Oh.
Nimekwambia nyumba yoyote wakati namfungua huyu, mahali popote ambapo kuna nyumba inahusisha maisha yako kufungwa, lazima pashikwe moto huko. Sehemu yoyote yenye connection ya maisha yako na mateso lazima ifunguke leo.
Any connection that must problem must be delivered.
Mmeweka nini? Moto! Mmefanyaje?
Oh.
Mmefanyaje? Mmefanyaje? Mmefanyaje?
Alikataa uganga.
Eh?
Alikataa uganga.
Eh?
Refused divination.
Alikataa uganga.
Mmefanyaje?
Alikataa uganga.
Mlitoa uganga. Ehe.
He refused divination.
Alikataa uganga.
Mli?
Alikataa.
Alikataa uganga. Alikataa uganga.
Alikataa.
Nimesema hivi, mahali popote ambapo kunahusishwa maisha yako na ushirikina, panapohusishwa maisha yako na ushirikina, popote ulipokaa, wakati huyu baba anafunguka kwenye hiyo roho, na kwenu vitu vinaachana na wewe.
Area your life is involved with witchcraft. Your life is concerned with witchcraft. Wherever you are sitting, as he is getting delivered from that spirit, things are leaving you.
Na kwenu vitu vinaachana na wewe.
Things are leaving you.
Alikataa uganga. Alikataa uganga. Eh? Baada ya kukataa uganga umefanyaje? Baada ya kukataa uganga umefanyaje?
Alikataa kula nyama.
Eh?
Alikataa kula nyama.
Alikataa kula nyama.
Hataki kula nyama ya miguu yote minne.
Hatakiwi kula nyama ya miguu yoyote minne.
Hataki kula nyama ya miguu minne.
Kingine nini?
Alikataa.
Toa siri zote. Ongea yote. Ongea yote.
Ali nyama ya ng'ombe, mbuzi, wala kondoo.
Sasa mmefanyaje kwenye maisha yake? Mmefanyaje?
Tulimzika.
Eh?
Tulimzika akiwa anaona.
Mlimzika wapi?
Akiwa anaona.
Mlimzika akiwa anaona.
Akiwa anaona.
Mlimzikaje? Huyo mwanaume huyo. Sio mwanaume, huyo mwanaume huyo. Mlimzika anaona. Mlimzikaje? Mlimzikaje anaona? Mlimzikaje anaona?
Kitovu.
Eh?
Kitovu. Kitovu.
Kitovu. Mkafanyaje?
Tukachanganya
Mkachanganya na nini?
na tulichozika.
Mlizika nini?
Kivuli.
Eh?
Kivuli.
Kivuli cha?
Kivuli chake.
Kivuli chake. Mkachanganya na kitovu. Kitovu cha nani? Sasa baada ya hayo matukio mnaharibuje maisha yake?
Yeye ni mtoto wa kwanza wa mke wa pili wa ndani ya familia.
Yeye ni mtoto wa kwanza wa mke wa pili ndani ya familia.
Mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza wa mke wa pili.
Babu yake ni Kayula Nkuba.
Tamka haraka.
Babu yake mzaa mama yake.
Ndio.
Akisema radi ipige inapiga.
Akisema radi ipige, inapiga.
Inapiga.
Kwa hiyo yeye anatumia uchawi wa radi. Akisema ipigwe radi, radi inapiga. Kile ya uchawi wa radi. Mtu unatumia, ulishasikiaga watu wanatumiwa radi. Kwa hiyo babu yake alikuwa na uchawi wa radi. Eh? Eh? Akisema radi ipige inapiga.
Inapiga babu yake.
Na huyo ndo babu yake mnayetaka mfanye huyu kuwa mganga.
Babu yake mzaa mama yake.
Mzaa mama yake. Sasa nani alitaka huyu awe mganga?
Babu yake mzaa baba.
Mzaa baba. Kwa hiyo kwa mama, babu ana uchawi wa radi. Kwa mama. Na kwa baba kuna uchawi wa nini? Uganga wa nini? Eh? Kwa upande wa baba yake babu ana uganga wa nini?
Alikuwa na utemi.
Utemi.
Ko.
Ukoo wa utemi.
Watundwe.
Umeona? Kwa baba utemi, na ndo hao wanazuia mvua inyeshe au isinyeshe.
Abatundwe.
Kwa mama unaona huyu radi na mvua ni vitu vinafanya kazi pamoja. Wakawaunganisha mabinti, binti wa uchawi wa radi na kijana wa uchawi wa mvua, wakaoana, wanazaa huyu. Na kuuliza unaoa wapi? Umeolewa wapi? Umezaa na nani? Hali ya kiroho.
Spiritual condition.
Hali ya kiroho.
Spiritual condition.
Eh? Unaelewa vizuri eh? Hali ya nini? Umeona kijana mmoja tu suti zinapiga. Eh? Sasa angalia maisha ya watu. Na mimi huko sijaenda. Najaribu kukuelezea tu. Lakini maneno yanayotoka kwenye kinywa changu yaliyojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, popote pale, kila sikio linaloona, Huko kijijini kwenye nyumba yoyote, iwe nyumbani kwa mama yako, kwa baba yako, ambapo kuna alama yako, lazima miungu na mizimu isikie na iachie maisha yako.
Your mother's or father says your mark. Because ancestors and mercy and let your life.
Sasa kuanzia leo, narudia tena, popote ambapo kuna nyumba inahusu maisha yako kufungwa, iwe nyumbani kwa baba yako au kwa mama yako, hivi ninavyoongea, kila nguvu yoyote iliyofunga iachie maisha yako.
I repeat, anywhere the house that concerns your life to be in bondage, whether it's your father's house or mother's house, as I speak, any power that has bound you should let you go.
Narudia tena, nguvu yoyote kwenye nyumba yoyote, hiyo nguvu iachie maisha yako now.
Any power in any house, let that power release you in Jesus' name.
Now.
Sasa hivi.
Now.
Sasa hivi.
Sasa achia maisha yake. The mighty name of Jesus Christ.
Let his life go.
Achia maisha yake. Moto kwenye miguu, moto kwenye kichwa, moto kwenye tumbo, moto mlikomnyoa kitovu chake kiwake moto. Ilo shimo, ilo kaburi mliozika kivuli, wote walioko mashimoni, walioko mashimoni, njoo!
The grave. Out.
Wote mlioweka mashimoni, mliowaweka mashimoni, wote waliowekwa mashimoni, na waita waliowekwa mashimoni, waliowekwa mashimoni, waliowekwa mashimoni, now, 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 waliowekwa mashimoni, njoo, njoo,
Oh, those who are in the pit. I call those who are in the pit. Those who are in the pit. Those who are in the pit. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Those who are in the pit. Out. Come. In the pit.
now, waliowekwa mashimoni, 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 now, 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 wote waliowekwa mashimoni, waliowekwa mashimoni, njoo!
Sasa hivi. Those are in the pit. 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 Those have been kept in the pit. Those in the pit. Those in the pit. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Hivi. Oh, those in the pit. Those are in the pit, come.
Waliowekwa mashimoni, njoo!
Those are in the pit, come. Viewers, watch the screen.
Mtu wa Mungu nabii,
What's happened?
wakati unaendelea na maombi, dada huyu akaanza kutapika shanga
God is calling people.
Shanga.
shanga.
Has vomited.
Wherever you are, viewers all over the world, be connected.
Watazamaji duniani kote, jiunganishe.
Viewers all over the world, pray against any satanic mission in your life.
Watazamaji duniani kote, pray against any satanic mission in your life.
Any satanic mission in your life.
Kila mpango wa shetani kwenye maisha yako.
Yeyote aliyeko mashimoni, yeyote aliyeko mashimoni,
Anyone in the pit, anyone in the pit,
yeyote aliyeko mashimoni, njoo!
anyone in the pit, come.
Na watoa wote walioko mashimoni, na watoa walioko mashimoni, njoo!
I bring out people in the pit. I call every person in the pit. Come.
Njoo!
Come.
Njoo!
Come.
Njoo!
Come. And the power of God is located.
Nyumba yoyote, nyumba yoyote, iwe nyumba ya kijijini, nyumba yoyote
Any house. Any house. Whether the house in the village. Any house. Your life.
iliyoshikilia maisha yako, nyumba yoyote iliyoshikilia watoto wako, kutoa mashimoni, na watoa mashimoni, na watoa mashimoni, njoo,
It's holding your life. Any house. I bring you from the pit. I bring you out from the pit. I bring you out of the pit. Come.
njoo,
Come.
njoo.
Come. Through one person.
Lete huko ambapo hakuna watu, na hiyo sahani yake ya matapishi,
Continue to watch your screen as the power of deliverance is active. And you can see the deliverance of one person.
na hiyo sahani yake ya matapishi,
We have seen series of other people getting delivered through one person's deliverance.
sahani ya huyu ya matapishi. Angalia huyo baba, hiyo cheni iko wapi?
Chers spectateurs du monde entier, vous En prie de se connecter par des prières parce que c'est l'homme de Dieu qui est en train de faire des services ici.
Unaona shanga? Shanga imekaa wapi tumboni?
Je vous en prie de se connecter parce que car la délivrance qui continue ici.
Shanga imekaa wapi tumboni? Kuna siri kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Shanga hii inatoka wapi kwenye tumbo? Shanga
Where's the bead coming from? Where is the chain coming from? Where will the bead come from?
kwenye mwili wa mwanadamu, shanga inatoka wapi?
In the human body, where will the bead come from?
Chochote kilichoko kwenye mwili wako, nyumba yoyote iliyofunga maisha yako, kwa jina la Yesu na watoa mashimoni, na watoa mashimoni,
Anything that is in your body, any house that has bound your life, in the name of Jesus Christ, I bring you out from the pits. I bring you out of the pits.
na watoa mashimoni,
I bring you out of the pits.
na watoa mashimoni.
Come out of the pits.
Mashimo ya waganga, mashimo ya mateso, njoo!
Diviners pit. Come. Come.
Waliofungwa kwenye nyumba za kufungwa,
Those who are bound in the house of bondages.
nyumba yoyote ya kufungwa iliyofunga watoto wako, iliyofunga kizazi chako, katika nyumba ya kufungwa, na watoa mashimoni, na watoa mashimoni.
Any house that you are bound, that has bound your children, that has bound your generation, in the house of slavery, I bring you out of the pits. Come out of the pits.
Kila hali ya kiroho iliyosababisha magonjwa,
Any spiritual condition that has caused disease,
iliyosababisha mateso, inayosababisha nguvu za giza kukufuatilia, leo, now, come out, come out, come out, come out.
that has caused affliction, that has caused the power of darkness to torment you today, sasa hivi, toka, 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 out, out.
I release you for any satanic bondage,
Inakutoka kwenye kifungo cha shetani chochote.
any bondage, any bondage in your life, let it be released.
Kila kifungo, kila kifungo kwenye maisha yako uachiliwe, uachiliwe.
Let it be released. Let it be released.
Be released.
I release you in the name of Jesus.
Uachiliwe kwa jina la Yesu.
I release you in the name of Jesus.
Ninakuachilia kwa jina la Yesu.
Any bondage in your life, in your finances, in your marriage, in your generation, be released.
Kifungo chochote kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa, kwenye kizazi chako, uachiliwe.
Be released.
Achiliwa, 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 achiliwa.
Be released. Be released. Be released. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord.
Viewers, continue to connect the power of God as people are receiving deliverance from different bondages.
Mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Mighty.
Whatever house of bondage the enemy has called you, has bound you, it's time to come out in the name of Jesus Christ.
Mighty.
Whatever house of iniquity, any palace that is holding your marriage, is holding your destiny, is holding your family, it's a moment to come out.
Mighty. Mighty. Mighty.
Continue to activate your faith and apply the power of God to work in this place.
Mighty.
You can touch your screen and begin to declare whatever house that is holding your life, is holding your finances, is holding your marriage, is holding your children. Begin to come out in the name of Jesus Christ.
Mighty.
Begin to release yourself from every bondage, from satanic kingdom, from ancestors. As you continue watching your screen and people are receiving deliverance, the power of God is coming straight to you because this is not a barrier to the move of God.
Mighty. Thank you, Lord.
Wherever you are, Holy Spirit is going to locate you and release you from any bondage. Continue to release yourself. Continue to release yourself from every bondage, satanic bondage, ancestral bondage, divination bondage, in the name of Jesus.
Mighty.
Come out from any pit that the enemy has cast you. The enemy has cast your finances, has cast your marriage, has cast your peace. Bring yourself out. Release yourself from every pit, from every satanic pit where the devil has cast your destiny. Begin to release yourself. Begin to come out from that pit, that pit, that pit of disease, that pit of conflict, that pit that is holding your soul. It's a moment to come out. It's a moment to come out from every satanic pit in the name of Jesus Christ. Begin to release yourself.
Begin to deliver yourself from every satanic pit. Whatever pit that has been holding you captive, holding you bondage, begin to come out. Ask Lord Jesus to release you now. Begin to come out from every satanic pit, every demonic pit that is holding your soul, that is holding your health, is holding your finances, is holding your marriage, that hold your finances, pit that is holding your breakthrough, that is holding your mind. You are coming out. You are coming out. You are coming out in the name of Jesus. That pit is letting you go. It must let you go. It must let your life go. It must let your children go. It must let your family go. In the mighty name of Jesus. Continue to connect the power of God. Remember, distance is not a barrier. Connect the power of God at place and be released from your bondage. Be released from your captivity. Be released from every stagnation. Be released from every demonic attack. Every demonic attack.
Wewe nani?
Watch your screen as that lady is receiving deliverance in the name of Jesus.
Moto! Who are you?
It's a moment to come out from every pit that the enemy,
Unataka nini? What do you want? Unataka nini?
Why are you destroy our life?
the demon is asking, what do you want?
Unataka nini?
Kwa nini unaharibu maisha yake? Wewe ni nani unayeniuliza nataka nini? Nyie ni nani mnaniuliza nataka nini?
Who are you?
Wewe ni nani?
Wewe hujui?
Wewe ni nani? Nisikuulize ukaniuliza wewe ni nani?
Na wewe ni nani?
Chers visiteurs du monde entier, il faut voir comment je vous en prie de se connecter par des prières parce que c'est le moment de la délivrance.
Wewe ni nani? Sina haja ya kujitambulisha. Kilichosababisha utokee umekaa. Unanijua mimi ni nani? Wewe ni nani?
C'est toujours la délivrance qui continue ici.
Wewe ni nani?
You know who I am.
Nyie ni nani na mnataka nini?
What do you want?
Kazi yenu ni nini?
What's your mission?
Tumekuja kuharibu
Kuharibu nini?
Come to destroy.
maisha yake.
Kwa nini?
They destroy her life.
Kwani hatutaki aolewe?
Hamtaki aolewe.
They don't want the lady to get married.
Kwa nini hamtaki aolewe?
Halafu inakuwaje kwanza akishaolewa?
Eh?
The demon
Akishaolewa inakuwaje?
doesn't want her to get married.
Kwani mwanamke akiolewa inakuwaje? Anachokuwa unafahamu. Kwa nini mnaharibu maisha yake na hamtaki aolewe?
Why are you destroying her life?
Hatutaki.
Kwa nini sasa?
Hatutaki.
Nyie mmemuoa?
Are you married to her?
Eh?
Ndio.
Tangu lini? Tangu lini?
Tangu lini?
Eh.
Muda sana.
Mliingiaje kumuoa?
The demon says it's time.
Muda sana.
Mliingiaje kumuoa?
How did you marry her?
Eh?
Alivyozaliwa.
Nani aliwakabidhi mumuoe?
Who gave you to her?
Upande wa mama yake.
Upande wa mama yake ndio aliwakabidhi mumuoe.
The mother's side.
Kwa hawezi kuolewa na mtu.
Hawezi kuolewa na mtu.
She can't go to marry to anyone.
Wewe ni nani uliyekabidhiwa umuoe?
So who is you?
Sisi ni majini mahaba.
Majini mahaba ndio mmekabidhiwa.
They are marine spirits.
Ndio.
Have been given.
Alifanyaje akakabidhiwa? Alipelekwa wapi mkampata wapi?
What was she taken to?
Mlimpata wapi?
Tulimpata, tulishakwambia.
Where did you get her?
Kwa mama yake alienda wapi mpaka mumpate?
Kwa waganga kienyeji.
Kwa waganga kienyeji. Ndio mkampa mtoto na mkamuoa nyie majini mahaba.
The mother went to diviners.
Ndio.
Mighty name of Jesus Christ.
Watch deliverance in the name of Jesus Christ.
Moto. Moto.
Is that lady being delivered from spirit, marine spirits?
Majini mahaba wote mliomuoa, na kata mtandao wenu wote. Na kuanzia leo navunja hiyo ndoa huko baharini. Navunja hiyo ndoa. Si umesema unijui? Si umesema mimi ni nani? Si umeniuliza mimi ni nani? Eh?
Ndio. Ndio.
Bado hujanifahamu? Eh? Bado hujanifahamu?
Tumeshakufahamu.
Mimi ni nani?
They already know.
Mmeshanifahamu mimi ni nani na kazi yangu nini? Eh? Eh? Mimi ni nani sasa mmenifahamu na kazi yangu nini?
Kazi yako kusaidia watu.
Oh.
This mission is to help people.
Kumbe. Sasa mbona uliniuliza mimi ni nani? Nyie kuzimu. Moto kwa jina la Yesu Kristo.
As deliverance happening, sad ladies being delivered, the spirit of
Moto kwenye uso. Kwenye uso mlioweka giza, kwenye sura yake mlioibadilisha sura yake.
antivirus
Moto jina la Yesu Kristo. Haraka kwenye uso wake, kwenye sura yake, kwenye sura yake, kwenye sura yake. Moto jina la Yesu, achia ndoa yake.
to release a marriage.
Achia olewe. Navunja hiyo ndoa ya kuzimu. Navunja hiyo ndoa ya kuzimu. Moto jina la Yesu Kristo. Moto kwa kuzimu, waka moto. Jini mahaba, makata, shalifu, jini la nyoka, malikia nguva uliyekaa baharini. Toa pete yako, toa pete yako, mwachie, toa pete yako. Toa pete yako. Toa zote.
The demon says it want to remove the ring.
Zote. Aya, toa kila kitu ulichoweka.
Watch your screen as it is removing the ring.
Remove everything. Kwenye miguu toa. Kwenye kiuno uliweka shanga, toa.
It's removing everything that it has put on that woman's body.
Uliomvalisha mkufu, hiyo crown, toa hiyo crown ulioweka juu yake.
All the crowns are leaving.
Remove. Remove everything.
The rings.
Everything. Your crown, your ring, everything. Now, It's time to go. Out! Out! Now! Die! In the name of Jesus Christ.
And she's free in the name of Jesus Christ.
Out! Out! Out!
Walking as the demon is living,
The name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Eneo lolote linalohusu maisha yako,
any area that concerns your life,
kokote ambako wanakutaja,
where they are mentioning your name,
lazima leo uachiliwe. Mimi nashughulika na yale yaliyowashinda wanadamu wa kawaida, sababu Yesu Kristo anashughulika yaliyowashinda wanadamu wa kawaida. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu,
say, Lord Jesus,
Jésus-Christ.
mahali popote
any area
Partout
ambapo
on a
that
wananitaja kwa mabaya,
commencé pour du mal.
they are mentioning me in evil,
nitakufa lini
where shall I die?
Je mourrai quand?
jina langu likapotea?
Mon nom va perdre.
My name will perish.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Au nom de Jésus.
Out! Out!
Out.
Out!
So,
Endelea kujiombea, endelea kujiombea, endelea kuona nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Out! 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 Thank you, Lord.
Roho Mtakatifu anaendelea kupenya kwa mtu mmoja mmoja.
Out!
Haijalishi una changamoto gani, nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Endelea kujiungamanisha na maombi haya.
Thank you, Lord.
Mungu anakwenda kubadilisha kila changamoto ambayo umekuwa ukipitia kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Usikae kimya, endelea kuomba, mwambie Mungu usinipite.
Mtu wa Mungu nabii, kuna mtoto huyu ana tatizo la macho na hospitali wanasema macho yake hayaoni vizuri, yana makengeza na seli zinakufa.
Mtoto ana umri gani huyu anavaa miwani?
Ana miaka 4.
Niangalie mtoto.
The child is 4 years, has eye problem.
Kuanzia leo asivae miwani na mama yake afunguliwe.
No more spectacles.
chers spectateurs du monde entier, il faut voir toujours Dieu Samson Rolinga est en train de délivrer les gens ici. C'est toujours le moment de la délivrance.
Inua mikono yako.
Nous vous en prie de se connecter par des prières. En plus de ça, tu seras délivré.
Sema, e Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
ardhi yoyote inayohusisha maisha yangu
any ground that involves my life
Sur ma vie.
kuwa magumu au kuyavuruga, ninaifungua kwa jina la Yesu.
to be hard or to mess it up, I deliver it in the name of Jesus.
Ninatoka kwenye hiyo ardhi kwa jina la Yesu.
I come out from that ground in Jesus' name.
Ninatoka kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu.
I come out from that ground in Jesus' name.
Kuanzia leo ninatamka kuwa huru.
Beginning today, I declare to be free.
Wale mlioko na udongo, inua udongo wako. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Inua. Baba, katika jina la Yesu, simama juu, inua udongo wako.
Father, in the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu, hii ardhi nageuza
Father, in the name of Jesus, I turn this soil
ikawe ardhi ya baraka badala ya kuwa laana.
to be a soil of blessing instead of a curse.
Kila roho ya mauti na uharibifu yoyote inayofanya kazi kwenye ardhi ya kule tulikozaliwa kwa baba zetu, mama zetu na kwenye nchi zetu,
Every spirit of death and destruction that works in the where we are born from our fathers and mothers and our countries,
shika moto.
catch fire.
Hii ardhi ishike moto.
Let this soil catch fire.
Hii ardhi ishike moto.
Let this soil catch fire.
Hii ardhi ishike moto.
Let this soil catch fire.
Moto!
Fire!
Waliozika kuzimu,
Those who buried in hell
ardhi ambayo imekubali kuchimbwa kaburi na ikazika watu, ardhi ambayo imetamkiwa kufa na kuua, ardhi iliyotamkiwa mambo mabaya, ishike moto, ishike moto, ishike moto.
and the ground that has allowed to have graves and buried people, that has been declared to kill and bad things have been mentioned. Let it catch fire. Catch fire. Catch fire.
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Hiyo ardhi uliyoshika, umeshika moto sasa.
The soil that you're holding, you're holding fire.
Pepo yeyote kwenye ardhi hiyo, mapepo yaliyokuwa yamekaa kwenye ardhi yako, mapepo yaliyokuwa yamekaa kwenye udongo, yaliyokaa kwenye eneo unaloishi, hayo mapepo ya chuma ulete, roho ya mauti na kumwaga damu, roho ya mauti na kumwaga damu, mauti, mauti, ewe mauti, ewe ajali, ewe kumwagika kwa damu, moto, moto, out, out, out.
And the demon, that soil, demons that were living that soil, demons living your ground, that are living the area that you live. Those demons are stealing your money. Spirit of death, I put you. I pour the blood. Death. Death. You dead. You accident. You shedding of blood. Fire. Fire. Out. Out. Out.
Rapakararus. Moto!
Fire.
Moto!
Fire.
Ardhi yoyote ya mauti ardhi ya uharibifu, ardhi ya magonjwa, ardhi ya mafarakano, ardhi ya stagnation and rejection, kila ardhi iliyobeba mauti na maagano, now, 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 be released,
And land that caused death, land of destruction, land of diseases, land that caused conflict, land of stagnation and rejection, that is carrying death. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, uachiliwe,
be released, be released,
uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe.
be released. Thank you Lord. Baba, ardhi yao waliobeba hizo, naondoa kila hali mbaya, kila maneno yaliyotamkwa juu ya hiyo ardhi, naondoa kila takataka zote za uchawi na ushirikina, naachilia ulinzi, naachilia baraka.
That's all they have carried for. I remove every bad situation. But that was mentioned on that side. All the dirt or witchcraft. I release security. I release blessings.
Ardhi zao nazibariki ziwe baraka,
I bless their soil to be a blessing.
ardhi zao nazibariki ziwe baraka.
Let their soil be blessing.
Amen.
Ardhi yako naibariki iwe baraka,
Let their soul be a blessing.
Amen.
ardhi yako naibariki iwe baraka.
Let their soul be blessing.
Utabarikiwa uingiapo kwenye hiyo ardhi na utokapo kwa jina la Yesu.
You shall bless as you go and you come out of that soil in Jesus' name.
Ardhi yako itaitwa heri kwa jina la Yesu.
Your land shall be called blessings.
Ardhi yako itakupigania kwa jina la Yesu.
Your land will fight for you in Jesus' name.
Kila utakalolifanya juu ya ardhi unayoishi litafanikiwa, na kila mpango wa kuzimu na mitego ya yule mwovu haitafanya kazi tena kuanzia leo.
Whatever you do on that side, you live shall succeed. Every plan of earth and the snares won't function in Jesus' name.
Ardhi yako ibarikiwe, ardhi yako iwe baraka, ardhi yako iwe baraka.
Let your land be blessed. Let your land be a blessing.
Amen.
Let your land be a blessing.
Na chochote kilichofia kwenye hiyo ardhi ama kilichoishia njiani kwenye hiyo ardhi, leo nakifufua kwa jina la Yesu, kizaliwa upya.
Whatever that has died in that land, has ended on the way, I resurrect it today in Jesus' name.
Amen.
Chochote kilichofia kwenye hiyo ardhi au kilichokuwa stagnation kwenye hiyo ardhi, ambacho hakizai wala hakiendelei kwenye hiyo ardhi, kuanzia leo naichipuza majani, naifufua ardhi yako.
What has died in that land, that has been stagnant, it doesn't power. Let it I resurrect your ground.
Amen.
Thank you Lord. Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi yako.
You can add more claps.